Refresh.
So what's up, my beautiful people? It's another Wednesday kwenye Refresh ya Wasafi TV. The only place ambayo of course tutapata zile entertaining stories za kile kinachoendelea on the entertainment industry ndani ya nchi na nje ya nchi. And speaking of which, stepping on Refresh leo tupo na Mabaga Fresh. Kitambo sana tujasikia katika masikio yetu, lakini today we have them wakizungumza mawili matatu. Moja kati ya vitu ambavyo tungependa kufahamu ni kwamba Mabaga Fresh mmefanya muziki wa hip hop kitambo sana, yani way back. Kwa sasa hivi mkitazama game ilivyo na muziki wa hip hop in general, mnauonaje?
Kwa sasa hivi wanaofanya sio mbaya, ni fresh, lakini ingawa wamekuja mabadiliko tofauti na kipindi kile sisi tulichokuwa tunafanya, sababu kipindi chetu sisi kile yani tulikuwa tunaangalia sana message ama ujumbe, umeona. Lakini sasa hivi omba upo kiburudani zaidi yani. Yani hata hip hop za sasa hivi nyingi zipo kiburudani. Ni chache sana ambao wanafanya ile kama sisi zamani.
Lakini pia makundi mengi sasa hivi kwenye industry bongo hapa yanakuwa hayadumu. Inafika wakati yanavunjika, wana separate and stuff like that. Lakini nyinyi mpaka leo mpo pamoja. Ni ipi siri ya mafanikio ya umoja wenu na kundi kuwa hai mpaka hii leo?
Unajua ule kuthaminiana. Unajua watu mkithaminiana, watu mkichukuliana kama yani kama ile mmetoka tumbo moja yani. Yani ni kitu kizuri sana. Unajua kitu kikubwa kinachofanya watu watengane hasa kwenye makundi ni capital. Unajua mnaweza mkaenda mkapiga show sehemu fulani, mtu anapigwa simu, bwana tunahitaji sehemu fulani. Unajua kwa mfano kama sisi makundi ya zamani tulikuwa tuna mambo ya management. Kwa hiyo mtu anakupigia ni simu mwenyewe. Sasa unakuta mtu mwingine simu ikiingia kwake tu, fresh fresh kiasi fulani bwana, sijui na nini. Baadaye kwenye show za mkoa anaenda peke yake. Mwisho wa siku unasikia bwana fulani kawa huku, fulani alienda huku. Mwisho yani tamaa zinawajaa kuhusu pesa, wanatengana. Lakini yani kwamba mnavyokuwa kundi, kila mtu ana umuhimu wake. Unajua DJ Snox hapa, hapa angekupa mkuu wa majaji hapa tunaua vizuri. Mkuu wa majaji hapa kikaka, DJ Snox hapa tunamaliza kesi. Umeona eh? Ndio hivyo yani, unajua ule upendo na ushirikiano na kutuacha mambo yale, kuacha yale mambo ya tamaa tamaa yale. Ndio unafanya kundi linakuwa linadumu mpaka sasa hivi. Kama sisi tulivyo, ni kwa hasira sasa tukaongeza tena mtu mwingine.
Ila pia ukizungumzia Mabaga Fresh, moja kati ya ngoma zenu ambazo zinaishi mpaka leo ni pamoja na Tunataabika. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na mpaka leo inaishi, yani ikipigwa sehemu kama vile imetoka jana. Ila siku hizi kuna uhaba wa nyimbo kama hizi, naweza nikasema ambazo zinaishi kama ilivyokuwa kwenu. Mnadhani kwa nini muziki hauishi muda mrefu siku hizi? Ni kwamba umeisha ladha au what's your take?
Kikubwa kwamba wanaangaliana vibaya. Mtu afikiria huyu fulani katoa ngoma labda inaitwa Eleni. Ngoja mimi nimpe macheni hapa. Umeona eh? Kumbe hajui kwamba huyu katoa Eleni, ile Eleni kaizungumzia nini? Umeona? Au katoa cheni, ile cheni kaizungumzia nini? Afu unaangalia wewe mwenyewe yani, mimi kitambulisho changu ni jina nini, watu wanijue mimi ndio Mabaga. Umeona eh? Kwa hiyo ni sasa hivi muziki wanakuwa wanaigana sana, wanaigana sana. Unaweza kafikia kipindi unasikia hip hop unajua huyo si fulani, kumbe sio yule, ni mwingine anapita kama yule. Lakini zamani unajua kabisa hawa Gangwe Mob, hawa GWM, hawa Mabaga, hawa Solid Ground, hawa sijui BDP, hawa sijui, yani unakuta kila mtu anakuwa na ladha yake yani. Kila mtu ana njia zake za kupita. Kwa hiyo kinachofanya sasa hivi muziki usikae sana kama muziki yetu, kwamba muziki unaofanya ni wa ladha hii moja. Yani unaweza kukuta beat ile mtu mwingine anabadilisha kidogo, anapita naye anapita kama alivyopita mwenzake. Kwa hiyo unakuta kitu hakidumu.
Lakini sasa hivi kama mnavyosema mmerudi tena kwenye game of course, ila game imebadilika, sio kama ilivyokuwa hapo nyuma. Sasa hivi ni changamoto gani ambazo mnaziface kwenye huu muziki?
Sisi kikubwa zaidi bwana, changamoto yetu kubwa sana kuhusu audio, sisi hatuna matatizo nayo. Changamoto kubwa sana imekuwa kwenye video. Unajua video ni gharama. Video inahitaji pesa uiwekeze vizuri yani, umeona, ili upate video ambayo iko kwenye kiwango. Sasa na sisi kiukweli kiuchumi hatuko vizuri. Hatuko vizuri kutokana na kazi zetu, haso zetu. Kwa hiyo yani changamoto kubwa sisi ni kichupa. Na vile vile pia media humo tunavyopeleka peleka hizi kazi, yani unavyompa mtu anasikiliza na furaha, bwana hii ujio huu mzuri huu. Lakini ukishampa kisogo tu unakuta kapiga muda ule, labda ukimtumia message ukisikia kwa kwenye kipindi ukimrushia kapiga. Umeona eh? Kwa hiyo tunaomba ni watu wa media ni wagonge kazi, kwa sababu yani hakuna kazi mbaya kwa kweli yani. Yaani kazi utakapokuwa unaicheza ndio utajua watu wanaipokea vipi. Kwa changamoto kubwa sisi kwenye upande wa hizo kazi, hasa video, kiukweli video inatumiza sana. Tukipata supporter sisi kwenye kufanya video, nafikiri dunia itajua vizuri.
Refresh.